Esther Kweka, mke wa marehemu Laban Kweka. Jumapili tuliamka tu vizuri nyumbani. Yeye ana tabia ya kutuandalia sisi nguo kwa ajili ya ibada, na aliamka akafanya huo wajibu wake vizuri. Baadaye alitoka kwenda dukani. Alipyorudi alinikuta bado mimi niko ndani sijatoka, na akawa ameniuliza, mbona unachelewa kanisani? Wahi kanisani, uko ndani tu mpaka kengele italia ya kanisani, bado hujatoka kwenda kanisani. Akawa ananihimiza mimi nitoke niwahi kanisani. Baadaye alitoka nje na mimi nilimuomba yeye anisaidie kutoa gari nje kwa ajili mimi niweze kuwahi ibada. Alitoka na akafuata gari, akafungua gari, akaifuta, ilikuwa na vumbi, akanitolea nje. Basi ndio yalikuwa maneno yetu ya mwisho. Siwezi hata kuelezea, maana yeye kwanza ni msaada wangu mkubwa. Amekuwa msaada wetu hapa ndani sana, kwa sababu yeye amesimama na familia yake na watoto wake. Hata watoto wake wanaponiuliza maswali leo siwezi kujibu. Na amekuwa akitusaidia sana kwa swala la malezi hapo nyumbani. Na ni mtu aliipenda kazi yake ya kanisa. Hata imefikia wakati mwingine tunagombana mimi na yeye kwa sababu yeye anakuwa na muda mwingi zaidi kanisani. Aliipenda kazi yake ya huo uzao wa usharika na ameufanya kwa imani. Ulikuwa ni mwaka wake wa 5. Maana ilikuwa astaafu mwaka jana, lakini bado akamchagua aendelee. Ameacha binti wake watatu. Watoto wake bado wanasoma na bado ni wadogo.
Kwa majina naitwa Heva Joseph Kweka. Mimi ni mke wa kaka yake mzee wa usharika. Mzee wa usharika kifamilia yetu ya kwa Kweka, yeye na mume wangu ni watoto wa kwanza wa mzee Samuel Betueli Kweka. Kwa kweli tulipopokea kifo chake kinaniumiza sana. Hui. Kinaniumiza sana kwa sababu ni baba ambaye anatusaidia sana kule nyumbani. Ukimpigia simu hata kama unaumwa anakufuatilia saa hiyo hiyo, anakimbia na wewe kama nini. Yani mimi nimeondokewa na mtu ambaye yani katika lile boma nasikia uchungu sana, sijui Mungu atanipa mfariji mwingine. Anakimbia na mimi, nimeumwa miaka 7, anakimbia na mimi, nasikia uchungu mkubwa sana kwa kweli, inaniuma sana kweli. Tumepokea hili ni kwa masikitiko makubwa sana. Mungu kweli amsaidie, Mungu amlaze mahali pema peponi na atume malaika wake wa ulinzi ambaye atakayesimamia tena ile boma yangu. Nilikuwa nategemea ndiye mdogo wake mume wangu ndiye atakayenisaidia kwa jambo lolote litakuta familia yangu, lakini ndio hivyo. Namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Kwa jina naitwa Ombeni Bilali Swai. Marehemu ni kaka yangu kwa upande wa mamangu mkubwa. Kiukweli ametuachia pengo moja kubwa sana. Hata nilipopata taarifa nilisikitika, tukiwa kama familia, tukiwa kama washarika, kuondokewa na wapendwa wetu mzee Kweka pamoja na mchungaji wetu wa usharika. Kwa hiyo imekuwa ni pigo kwetu kama wanafamilia, kama washarika pia. Tumeadhimia kufanya mazishi siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 8. Ndio tutampumzisha kaka yetu, ndugu yetu, mpendwa wetu Labani Kweka. Tazikwa nyumbani kwake hapa hapa Kimashuku, mtaa wa Mnadani.
Mimi kwa majina ni Apaikunda Isaac Shaw. Mzee Labani Kweka ni mzee wangu wa mtaa, pia ni jirani yangu, ni mzee wa kanisa. Nakumbuka tulikuwa naye katika uimbaji, alikuwa na mchungaji.
Wakatuletea chakula mchana muda wa saa 6. Walipofika wakakuta uimbaji ulishaisha, wakakuta ni wakati wa kusomea matokeo. Tukaingia ndani tukasikiliza matokeo vizuri, usharika wetu ukawa tukapata namba, tukawa na mashangilio makubwa na furaha kubwa. Basi wakatuambia kuleni chakula. Tukamaliza kula chakula, tukashikana mikono pale, ndio tukaanza msafara wa magari. Mchungaji akaondoka na mzee wake wa kanisa ambaye ndiye Labani, walikuwa na gari lao ndogo na watoto waliokuwa nao na mama mmoja na vyombo walivyokuja navyo. Kwa zingine kila mwanakwaya akapanda kwenye gari lake ambalo amekuja nalo. Ndio tukaanza msafara. Tukasema, Labani akatangaza akasema kwamba mchungaji amesema mtu yote asishuke njiani, tufike pale kanisani tukamshukuru Mungu ili tukashangilie. Wao wanatangulia na mchungaji kwenda kutupokea, kwa sababu mchungaji wetu kweli alikuwa na furaha kubwa sana. Ile tumefika tu hivi tunakuta washarika wanalia mchungaji, mchungaji, mchungaji. Tukauliza kwani mchungaji amekuwa nini? Mchungaji alishakufa na nini? Gari ile pale. Tumeangalia hatuoni gari la mchungaji, hatuoni mchungaji, la watu wanapiga kelele. Kumbe mchungaji wako chini ya gari. Hapo ndo tukakaa, tukaanza kulia, tukaanza kuomba. Wakatoka watoto na mama mwingine mmoja majeruhi, lakini Labani na mchungaji wakawa wamebaki. Mara ya mwisho ndo anakuja kutolewa mchungaji, anatolewa Labani. Kweli tumepata masikitiko, tumepata pigo katika usharika wetu.